Hello, mambo zenu? Natumaini mmeamka poa, kila mtu yuko poa. Leo bwana, nilikuwa napita pita kule jana, napita pita kwa mtandaoni, singakutana na watu wanakatana nywele. Jamani, kudate na watu famous. Sisi wadada tunaona ukiwa na mtu ambaye ni famous, ni superstar, unaona ni raha. Alafu masuperstar wanatumia tu superstar wao na ufamous wao kukudanganya na kupenda sijui na kufanya nini. Alafu mdada ukishatafutwa na mtu anayejulikana superstar, unajiona nimependwa mpaka natafutwa na huyu, nimependwa sana. My dear, wanatutamanigi tu, hawawezi kupenda mtu yoyote. Yaani wanakutamani, wanakuchezea, wanatuacha kama tulivyo. Haya, sasa hivi wale wadada amedliwa, ameachika na amezalilika na amechukuliwa sheria. Jamani, tukaeni zetu tu tufanye maisha yetu. Sio lazima mtu utembee na mtu anayejulikana. Tafuta mtu wako hata hajulikani kwenye hii dunia, hana hata Instagram. Yaani hata kama anayo, anatumia tu kuangalia vitu vingine, lakini hana account. Yaani hata kujiposti huko hajawahi. Tembea na mtu kama huyo, hautaka usikie unapigwa sijui, unaanza kukatwa nywele, unazalilika. Haya, kama huyo dada amefuta vitu vyote kwenye Instagram yake, sasa amefuta ya nini? Na kila kitu kimeshajulikana. Jamani wadada, tafuta mahusiano yako tu mazuri, mtu sio famous, sio chochote, date naye, kama atakupa hela, atakupa sijui vitu vingine, rizika zako. Yaani unajua bora utrend na vitu vizuri, lakini sio vitu kama vile. Maana hadi yeye ameona aibu ndo maana akafuta vile. Yaani hawa mastaa waoneni tu kwenye mitandao, ni waongo. Yaani ni waongo sana. Ndo maana mimi hapa mnanionaga mimi, mshasikia eti sijui nahangaika na mafamous sijui na mani. Hey, naogopa kuchafua hali ya hewa. Natafuta zangu mtu huko ana hata habari ya juu hata mambo ya mtandao. Najichimbia naye na kula zangu good time. Mimi sina hiyo habari ya masuperstar. Yaani mimi hata sijui, yaani sijui. Naonaga tu wanasema, sijui hujaona masuperstar gani, sijui hujaona nini. Kwa kweli sijaona. Nimeridhika zangu mimi tu na watu wangu ambao niko nao hawajulikani. Bana, tutafuteni tu hela. Tupambane sana. Sawa, so namuoneni hata huyu ambaye amefanya mtu akadhalilika, yuko zake busy na issue zake. Ana posti zake ndo kwanza anaposti matangazo, anapata zake hela. Tuacheni bwana kujizalilisha. Yaani wadada inatakiwa tuwe mfano. Tuwe mfano, tuwe viongozi, tufanye mambo mazuri kwenye taifa. Mabinti wadogo tutafute hela. Hawa wanaume za watu hawa bwana. Hata sawa, una mume wa mtu, mke wake akishakutafuta basi, hata amekwambia achana naye, achana naye. Kwa nini ung'ang'anie huko? Haya, huko mchepuko na mchepuko amedundana. Tukutane zetu bwana saa 3, tuende zetu kwa Arusha. Tusafiri zetu, tutalii utalii wa ndani, mambo mengine yaendelee.